Yuli, kama kuna lolote lile ambalo tumeshalipata kutoka huko wanayotazama, tulisikie pia.
Mm.
Wakati huo pia tunaweza tukapokea simu mbili tatu, tukiangalia vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Okay.
Wakati huo hivi samahani Judy.
Mm.
Katika hizi taarifa hapa zinadaiwa kwamba mkoa wa Arusha ndio unaongoza sana kwenye haya masuala ya bangi na nini. Hivi ni kwa nini mkoa wa Arusha kuna changamoto hii katika tafiti zenu ambazo mmefanya?
Kwanza taarifa ya Kamishna Jenerali ilisema kabisa. Kwanza Arusha wale jamaa tulichokuja kugundua ni kwamba wanalima, hawalimi wao kama wao.
Okay.
Wana sponsors. Si umeelewa?
No, okay.
Yaani analima, anajua kuna mteja. Yaani kuna mtu yuko tajiri, anamwambia wewe lima, mimi nitakuletea hela nitanunua.
Mm.
Kwa hiyo kwanza kumbe Kamishna Jenerali alikuja kugundua kwamba kumbe kuna soko.
Mm.
Yaani wanalima wana uhakika wa soko. Kwa hiyo na wao kwa sababu hawana zao mbadala wanalima, wanafanya hivyo.
Okay.
Ndio maana Kamishna Jenerali ameongea pale kwamba tutaongea na wenzetu, tumeongea na wenzetu wa Wizara ya Kilimo ili tuwatafutie zao mbadala pale badala ya bangi. Mbona unacheka bwana?
Sawa, tupishe huko. Walime hata viazi.
Walima hata viazi.
Okay.
So, mbadala.
Tule chips bana. Ya nini bana?
Tule chips.
Mm.
Mangada. Sawa?
Huyu anaitwa Sube wa Rorya anapongeza kipindi na anasema tatizo bado ni kubwa sana. Lakini mwingine anasema yeye anaitwa Baraka Msage kutoka Musoma, serikali ipambane sana kuzuia uuzaji wa dawa za kulevya maana ni hatari kwa vijana wengi sana. Na mwingine anasema shukrani kwa kipindi hiki, kwa kweli Arusha watoto wetu wameharibika wengi. Hirari Kipangele. Na mwingine anasema ya anaitwa Masatu Elori kutoka Mara, nahisi kwa hali ya sasa ni heri somo litolewe kwa vijana zaidi, maana vijana wengi tumeharibika kutokana na mitindo ya kuiga na kujaribu kutoa elimu zaidi kwa vijana. Okay, na mwingine anasema naomba namba ya huyo kiongozi Desderi Tumbo. Nadhani tutampa namba baada ya hapo.
Tutampa yasi.
Okay, mwingine anasema maisha sio wanavyofikiri kwa kuwa wapo serikali. Najua serikali haina uwezo wa kuajiri watu wengi, hao wakulima wa bangi wapewe elimu au mitaji ili wabadilishe kazi ya kufanya. Lakini hapa tutapokea simu kwanza.
Sawa, tusikie.
Okay. Kwenye line, halo.
Hello.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Richard Galila, napiga simu kutoka Lulembela mkoani Geita.
Karibu sana Richard, uweze kuchangia.
Asante. Kwanza hili tatizo la madawa ya kulevya ni tatizo kubwa sana ambalo linaathiri sana vijana wetu,
Ndiyo.
na mimi naweza nikasema kwamba unaweza ukafikiria kwamba sijui serikali imeshindwa kulidhibiti hili tatizo, maana utakapoangalia serikali inadili sana na wasafirishaji wa madawa ya kulevya. Kwa mfano mimi nisemee huku upande wetu kanda ya Ziwa Bange Ng'angi hii, wao sana sana wanadili kwenye mageti kukamata, wanashindwa kudili na wakulima kabisa kwamba wameanzia hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Maana utakapoangalia yale bangi inalimwa sana vijijini na vijiji, kila kijiji ujue kwamba kina kiongozi wa serikali, kwa mfano mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali kwa ujumla, serikali yake ya kijiji.
Ndiyo.
Wale nina uhakika kwamba kila atakayelima, kama kuna misingi watakaoambiwa na kupewa kwa maelekezo kabisa kwamba itakapoonekana kwamba huyu amelima, serikali ya kijiji yenyewe lazima itafuatilia kuanzia mwanzo kabisa kwamba fulani huwaga analima, fulani huwaga analima.
Ndiyo. Mm.
Mimi sidhani kama angepatikana mtu wanaosafirisha au wanunuzi kabisa kwamba waga wananunua. Kwa maana hiyo mimi nilichokuwa nakiomba kikubwa zaidi, hebu serikali ijipange kuanzia ngazi ya chini kabisa kwenye vijiji.
Mm.
Maana unaelewa kabisa kwamba kijiji kina vitongoji, na kwa hiyo kila kitongoji kinamuelewa mtu wake kwamba huyu yukoje, huwaga anajishughulisha na zao hili. Sasa tunaposubiri tu kwamba usafirishaji, kwamba watu wamekamatwa na magunia 20, kwa nini wasianzie pale waliokamatwa wakahojiwa kwamba haya magunia mmeyatoa wapi, mpaka akaonekana yule aliyeyalima. Lakini sasa hivi inaonekana kana kwamba wafanyabiashara wanaofanya biashara zile ikaonekana kama ni dili la kuwatoza tu pesa na kuwaachia hao watu.
Sawa.
Kwa nini wasianzie huku chini, ikaonekana kwamba walimaji wa hiki na hiki Mimi najua kwamba zao lile litakuwa limeisha kabisa.
Sawa, tunakushukuru sana Richard Galila.
Okay.
Kuna mtazamaji wetu mwingine kwenye line hapa. Habari za asubuhi.
Njema, habari za asubuhi hapo Star TV.
Njema, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naongea na Nyukilia Maige, napiga simu kutoka Geita.
Maige, karibu sana. Tunaomba maoni yako tafadhali.
Ndiyo, maoni yangu mimi nafikiri swala madawa ya kulevya hili sasa ni kama janga la kitaifa, na kitu kinapokuwa kimeingia kwenye hatua kubwa za namna hii za uharibifu, mimi naona kitu ambacho kinaweza kikatusaidia kama taifa ni kurudi kwenye uzalendo, kwa maana ya kwamba katika mitaala ya masomo inayofundishwa shuleni, basi pangekuwa na somo ambalo linafundisha madhara ambayo mtu anaweza akayapata kutokana na madawa ya kulevya. Somo hili linaweza kuanza kumfanya mtoto aanze kuona kwamba madawa ya kulevya kumbe ni kitu hatari, kwa sababu mtoto unapoanza kujifunza kile kitu bado ni mdogo, anaanza kukiogopa pia akiwa bado ni mdogo. Hiyo ni moja. Second, namba mbili, kuhusiana madawa ya kulevya, mimi naona kingine kinachoweza kuwavuruga vijana wengi si madawa, si kama ile kwamba bangi tu ya mirungi, na kuna kitu kingine hasa maeneo ya na mjini wanafanya na vijijini, hii gongo. Gongo imekuwa ni tatizo kubwa, na kumekuwa na mfumo ambao si mzuri kwa baadhi ya maeneo, kwa maana ya kwamba askari anaweza akawa anafuata pesa kwa muuzaji kila baada ya mwisho wa mwezi, na gongo itaendelea kuuzwa kama kawaida.
Machozi ya simu.
Sasa nilikuwa naomba kwa swala hili mfumo huu ungerekebishwa kuanzia kwenye serikali za mitaa, wananchi wakawa wanatoa taarifa za watu kama hao wanaouza na wanafanya wanashare na baadhi ya maaskari ambao sio waaminifu, na hii inaweza ikasaidia kupunguza au kuondoa kabisa swala hili.
Asante.
Nashukuru. Haya.
Asante, tupokee simu moja Jude na tuhitimishe, ila tumpatie nafasi. Gongo imetajwa pia hapa. Machozi ya Simba.
Mbona unajua majina mengi ya hiyo kitu.
Sawa, kama
Simu tayari hapa.
sasa mimi si mwanahabari bwana, nazurura huku na huku.
Kwenye line, hello. Hello.
Halo.
Karibu, upo hewani, tunaomba jina lako na tunaomba mchango wako tafadhali. Karibu.
Halo.
Tunakupata, karibu tafadhali. Kwa bahati mbaya ni kwamba amewasha sauti ya runinga yake
TV.
Nataka jisikilize.
na muda si rafiki. Tupitishe kwenye message kama zimekuja nyingine ili tumpatie nafasi aweze kuzielezea, kujibu na kuhitimisha pia kipindi.
Okay, huyu anasema bangi kwa Kisukuma inaitwa zemo na sio njemo.
Zemo.
Zemo.
Unajua kuna jina la maarufu na pia kuna jina jingine ambalo ni la kiasili. He, jingine?
Mtembee.
Richard Galila anataka kuuliza kwa nini mmepambana sana na kuzuia na kusambaza.
Sawa.
Tayari amepiga simu na akaongea.
Ameshapiga simu.
Okay, basi tu.
Sawa. Tukukaribishe sana ndugu Desideri, lakini Desideri, na hapo baadaye pia utatupatia mawasiliano yako kwa sababu kuna taarifa pia.
Sawa. Sawa.
Kuna wananchi inawezekana wakawa wanashindwa kuja ofisini physically, wanaogopa.
Yeah.
Mtu anaweza kama mbona Bernard mbona huyu amekamatwa baada ya Bernard kumuona akipita pale kwenye ile ofisi.
Sawa sawa.
Ndio ukiandika message bila shaka mnazificha pia hizo message.
Ni ngumu. Labda nianze na msikilizaji wa mtazamaji wa Geita ambaye alisema tusikamate tu wasafirishaji. Ni kweli hatufanyi hivyo kwa sababu hata Arusha tumeenda kuharibu mashamba.
Wanaiga.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumeenda kwenye kiini, hatujaenda kwenye kukamata tu. Na Kamishna Jenerali alikuwa anaongea na viongozi wa serikali ya pale kwamba jamani, hili tatizo ni la kwetu sote. Kwa hiyo sio kwamba tu ni tunakamata wasafirishaji, tunaangalia na kuharibu mashamba ya bangi ambako ndio kwenye source.
Okay.
Na msikilizaji wa pili au mtazamaji wa pili aliulizia kuhusu swala la mitaala.
Swala la mitaala.
Ndiyo.
Ni kwamba kwanza kama mnavyofahamu serikali iko kwenye uboreshaji wa mitaala na tunaita Taasisi ya Elimu Tanzania.
Ndio.
Tulifanya nao vikao kuona namna jinsi
Ndiyo.
Tayari.
tunaweza kuingiza elimu ya dawa za kulevya kwenye mitaala yetu, na kuna masomo ambayo tayari imeingizwa hilo somo. Kwa hiyo somo litaanza kusoma kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka vyuo vikuu. Lakini sisi kama mamlaka pia tutaandaa kitabu cha ziada, tunaita supplement book, kwa
Okay.
Okay.
maana kwamba ile elimu labda inaweza kutoka kwa mtaala inaweza isitoshe, lakini kuwepo na vitabu kule maabara, I mean library, sisi tunasemaje kwa Kiswahili? Library,
Nani
Maktaba.
maktaba ambayo itaelezea dawa za kulevya kwa mwendelezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
maktaba.
Lakini pili, katika kuhakikisha vijana wanapata elimu nzuri hasa wa shuleni, kama mnavyofahamu, juzi tumeingia makubaliano ya ushirikiano kati ya sisi na wenzetu wa TAKUKURU MOU, kwamba TAKUKURU kwa sababu tayari wao walikuwa na klabu za dawa za kulevya shule,
Yeah.
Wanazo.
za kupinga rushwa shuleni.
TAKUKURU.
Kupinga rushwa.
Mambo ya rushwa.
Kwa hiyo tumeingia makubaliano kwamba zile klabu pia tuzitumie katika kutoa elimu ya dawa za
Dawa
Very good.
kulevya.
za kulevya.
Nzuri sana.
Kwa hiyo tutakuwa tunaamini tutafikia vijana wengi wa sekondari, amini na shule ya msingi mpaka sekondari, kuanzia mwanzo mpaka vyuo vikuu, na elimu itakuwa inasambaa.
Ndio.
Kwa hiyo tumejaribu kuangalia namna kuingiza maudhui ya dawa za kulevya kwenye mainstream mzima ya elimu ya Tanzania yetu.
Ya jitihada nzuri sana.
Yana labda kitu kingine tu nitoe rai.
Sawa, tukiwa tunahitimisha.
Biashara ya dawa za kulevya jamani ni haramu kwetu.
Ndio.
Okay.
Usije ukasema kwamba ngoja nitafanya mara moja taacha.
Mm-mm.
Sisi kwetu kibeti mkeka unachanika kabla hata haujacheza.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba watu wafahamu hilo jambo kwamba usijiingize kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa ambalo mwisho wa siku utaiacha familia yako, utaishia kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo jamii kwa ujumla iguswe na ifahamu hicho kitu kwamba biashara ya dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya kwa nchi yetu ni haramu.
Nilikuwa nikinusanusa huku nikaona kwamba pia mpo katika mkakati wa walau kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya kanda ya Ziwa na maeneo mengine kutoa elimu kwa
Tuna elimu ni endelevu na tuna plan kwamba tuje na programu ya elimishaji kwa kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio.
Mungu akakijalia baadaye tutaiweka sawa na tutawafikia wakazi wote wa kanda ya Ziwa na maeneo yote jirani kwamba wapate elimu ya dawa za kulevya kwa ujumla.
Ndio. So kwa ajili ya mawasiliano na kwa ajili ya kutoa taarifa lakini kama litakupendeza, kama litakupendeza, lakini pia bado unaweza usitoe.
Labda kwa mawasiliano.
Lakini kuna watu wengine wanataka kutoa taarifa, wakati mwingine usiri unakuwa ni kitu kigumu sana. Nimetoa taarifa, mnapokwenda kuchukua hatua watu wananifahamu kwamba mimi ndo nitoa taarifa kwenye kijiji fulani kuna watu wanalima bangi.
Yaani kwanza nikutoe wasiwasi, hicho kitu hakiwezi kutokea kwetu sisi, haiwezekani.
Okay.
Haiwezekani kabisa kwamba msiri tumtaje, haiwezekani. Na ndio maana sisi ukitupa taarifa tunaifanyia kazi kitaalamu, kiintelijensia zaidi.
Sawa.
Mm.
Ukituletea taarifa, kuna kitengo cha intelijensia, watafuatilia, watajiridhisha. Inawezekana labda umeleta taarifa, wewe na Angel mmegombana, unataka kumpoteza, unatuletea taarifa. Sisi hatufanyi kazi hivyo.
Yeah, sawa.
Ndio.
Ukituletea taarifa tunaanza kufuatia, ni kweli Angel anauza dawa za kulevya, na ikithibitika ni kweli ndo atakamatwa.
Ndio.
Lakini kwa mawasiliano, kwa mtu ambaye anataka kutuletea taarifa, tuna namba ya bure kabisa ambayo ukipiga simu hiyo inakuja moja kwa moja kwetu. Unaongea na afisa wa kwetu, tunaichukua ni 119. Namba yetu ni 119.
Okay, moja moja.
Okay.
Kwa hiyo ukipiga tu hiyo ni free kabisa namba.
Hii hapo.
Lakini pili, unaweza kaingia kwenye website yetu. Tuna website pale, tumeweka na mawasiliano yetu pale. Inaitwa www.dca.go.tz. www.dca.go.tz. Pale tuna taarifa nyingi na chini kuna mawasiliano, kuna contact addresses ambazo unaweza ukatuandikia email kwa ukamwandikia kamishna jenerali au ukampigia moja kwa moja kamishna jenerali ukaweza kutuletea taarifa hizo.
Sawa, kwa niaba ya wenzangu tukushukuru sana.
Asante sana. Mimi nawashukuru sana sana.
Tunakushukuru sana, karibu tena.
Huyu mrembo nimefurahi sana.
Yeah.
Asante, nimefurahi pia.
Asante sana.
Sawa, sisi tena tutakuja na huyu na bwana vipi bwana wewe?
Mm.
Hata chef sijamaliza ushaanza
Sawa, endelea, endelea.
Ngoje ngoje
nani?
Ehe.
kwanza amalize.
Ehe.
Tutakuja na huyu
Aha.
Sawa.
kuja kupata elimu zaidi ya vita dhidi ya dawa za kulevya ofisini pale.
Karibuni, karibuni sana. Karibuni muda wote, ila lazima uje naye.
Sawa.
Sawa, tunakushukuru sana.
Basi mimi nashukuru sana.
Yeah, tunakushukuru.
Nawatakia kazi njema na
Tunakushukuru sana.
Na.
tuendelee kushirikiana. Waandishi wa habari mna mchango mkubwa sana kufikisha elimu
Yeah.
Asante.
kwa jamii.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba muendelee kuelimisha jamii, na pale ambapo kutakuwa na shida yoyote,
Mm.
Yeah.
ofisi yetu iko wazi. Ni ofisi ambayo ni ya umma.
Okay. Mm.
Sawa.
Mtu anaweza kaja akaelezea shida yake akasikiliza.
Sawa, mtazamaji, tulikuwa
Sawa.
Karibuni sana.
naye Desideri Tumbwe, ni kaimu mkuu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya Ziwa. Tutakuja hapo kuaga sasa walau Kitanzania, kizalendo zaidi.
Ndiyo. Mm.
Sasa wakati tukimaliza haya nafikiri tumesikia kwa kina.
Mm.
Wakati pia mzee wa maamuzi magumu naye akija hapa.
Mm.
Hongera.